Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko vizuri. Tangu tumewasili hapa Ibadan, kila kitu kinaenda vizuri, wachezaji wote wako katika afya njema. Tumefanya mazoezi jana jioni. Tutaendelea kufanya mazoezi tena leo jioni, mazoezi yetu ya mwisho. Jambo la msingi ni kwamba kila mchezaji anaonekana ana interest ya kutaka kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tunajua mechi ngumu. Tunahitaji kupata matokeo. Sasa ni mechi ya fainali kwangu mimi nasema, lakini tumerudi kwenye ubao, tumejaribu kurekebisha kile ambacho kilionekana katika mchezo wa mwanzo, na jambo jema, wachezaji wameweza kurespond haraka, na naamini kwamba tutacheza vizuri na tutapata matokeo inshallah. Hatujapata injury mpaka sasa hivi, na tunaomba iwe hivyo katika mazoezi yetu ya mwisho leo. Ni jambo la faraja na physical mentality wako vizuri na kwa ufupi wako tayari kwa mchezo wa kesho. NIGERIA always ni timu nzuri. Tulicheza kwa kuheshimu katika mchezo wa kwanza na naamini tutaendelea kucheza hivyo katika mechi ya kesho. Of course wanacheza nyumbani, watakuwa na advantage, lakini naamini kwamba mpira unachezwa popote. That's why nimesema tumejaribu kurudi kwenye ubao kurekebisha kile ambacho kilionekana mwanzo. Nafikiri itakuwa mechi moja very tricky kwa upande wa timu ambayo itakuwa na discipline inaweza kupata matokeo. Tunarudi kwenye ubao, tumejaribu kuona zile weakness ambazo zilionekana katika mchezo wa kwanza, tumezifanyia kazi. Of course NIGERIA wana kitu, walikuwa wanaonekana wana vitu viwili, kuna mazuri ambayo walifanya na mabaya ambayo wamefanya. Tumejaribu kuchukua zile key points za ubaya ambazo zilikuwa affected kwao, tumejaribu kuzifanyia kazi, lakini hata yale mazuri ambayo waliyafanya tumejaribu kurekebisha na kuona kwamba tunapunguza makosa ambayo tulifanya katika first half.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na maandalizi yapo salama, yapo vizuri kwa technical bench wametuandaa vizuri kwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya NIGERIA. Maandalizi yako vizuri, ukiangalia vijana wana morali, wana hali ya kufanya kitu. Ikishafikia hatua hiyo ni njema, ni dalili nzuri zinaonekana katika mchezo wetu dhidi ya NIGERIA na imani tunafanya vizuri. Tunaahidi furaha kwa maandalizi ya walimu waliotupa na imani itafanya vizuri kwa sababu technical bench wamefanya kazi yao vizuri. Tunaomba Tanzania watuombee, lakini tuna imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya NIGERIA. Nafasi ipo sababu sisi wenyewe tuna kiu ya kwenda kucheza mashindano ya AFCON ya Under 23. Nafasi ipo, tutapambana kuweza kufikia huko inshallah. Yeah, jambo hilo ni muhimu kukaa pamoja na wachezaji wengi ni matured ambao wanaelewa nini wanahitaji katika mchezo huu, nini wanahitaji katika maisha yao ya mpira, sababu tukienda kufuzu katika mashindano haya ya AFCON kila mmoja ataonekana na kufanya vizuri binafsi.